الحمد لله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. يدعو المحب لأهله، يدعو لنا في قلبه، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل على النبي محمد ما حي الحياة أرضا وما شهقت بتسليم فمه. يا رب صل عليه ما سبحت فوق السماء الأنجمه، ما اخمر حد الأقحوان على الندى، ما حام حول حمى حرامك محرمه. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. ويقول ربنا تبارك وتعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ويقول أيضا تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. أيها المسلمون عباد الله، بعدكم حميدي الله تبارك وتعالى na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma mtume wetu alayhi salatu wassalam. Allah tabaraka wa taala ametuelezea ayat na mtume alayhi salatu wassalam ametuelezea ahadith na ulama wakatuelezea aqwal kuhusiana na yaumul qiyama. Wa khutbati sayakunu biunwan al-ibana liasbabi al-amni yawm al-qiyama. Khutba yetu itakuwa kwa unwani ubainifu juu ya sababu zinazomfanya mtu apate amani siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amesema iqtaraba linnasi hisabuhum, imekaribia kwa watu hisabu yao, yani yaum alqiyama, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, ilhali wao wakiwa katika ghafla, wakiwa wamepuuzia habari kuhusu kiyama, kiyama ambacho yauma tarawnaha, siku ambayo kwamba mtaona kiyama kimfika, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila mzazi ambaye kwamba anzaa mtoto wake, mwanamama ambaye kwamba ako na mtoto wake atamsahau kwa uzito wa siku ya kiyama. Mama ambaye kwamba anampenda zaidi mtoto wake, mama ambaye kwamba anampenda zaidi kichanga chake, katika hali ya yaum alqiyama tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila mzazi atamsahau na kumtupilia mbali mtoto wake ambao kwamba alikuwa wamnyonyesha mwenyewe, alomzaa mwenyewe. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na mzazi huyu atamuweka kila mzazi ambaye kwamba ako na ujauzito atazaa hata kama siku zake hazijafika. Watara nnasa sukara, utaona watu wanshikwa na wazimu kana kwamba walewa. Wama hum bisukara, wala wao hawajalewa. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah tabaraka wa taala ni kali. Si kwamba ya kwamba Allah tabaraka wa taala sema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, si kwamba ya kwamba mtoto atamkimbia babake, baba atakimbia watoto wake, rafiki atawakimbia masahibu zake, mtoto atamkimbia mamake, bali mume atamkimbia mke wake. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnih, kila mtu siku ya kiyama atakuwa na jambo ambalo kwamba lamchocheza, jambo ambalo kwamba lamkera, ama jambo ambalo kwamba lamshughulisha. Siku ya kiyama, siku ambayo kwamba yudna shamsu min ruusi alkhalaiq, jua litasegezwa katika vichwa vya viumbe. Kama waona jua la duniani ni kali, siku ya kiyama Jua lake litashushwa maili moja katika kichwa chako. Watu wakawa hawana cha kuwalinda, hakuna hijab, hakuna maji, hakuna mwavuli wa kujikinga. Yauma tarawnaha, siku ambayo kwamba mtakiona kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha. Mtume alayhi salatu wassalam aliitaja yaumul qiyama katika mimbar, akawa ananyanyua sauti yake, akawa anawaambia Waislamu, ayuha almu'minun, akiwaelezea ahwali za yaumul qiyama kwa uzito wake. Mpaka Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha akastaajabu kwa ukali ambao kwamba alikuwa nao Mtume alayhi salatu wassalam katika mimbar, akiwaelezea watu kuhusiana yaumul qiyama. Akawaambia, ya Rasulullah, hal antum satadhkuruna azwajakum, je, wewe Mtume mtawakumbuka wake zenu nyinyi? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, la na Aisha, thalathatun la yadhkuru ahadun ahada, sehemu tatu hakuna mtu ambaye kwamba atamkumbuka rafiki yake, hakuna mtu ambaye kwamba atamkumbuka ndugu yake, hakuna mtu ambaye kwamba atamkumbuka mke wake. Thalathatun la yadhkuru ahadun ahada, katika hizi sehemu tatu ambazo kwamba hakuna mtu atamkumbuka ndugu yake wala mke wake, miongoni mwazo ni inda alhisabin, siku ya hisabu, maanahu yaum alqiyama. Watu watafufuliwa hufatan uratan, wakiwa watembea mguu chuma, wakiwa hawana nguo. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha kadhalik akasikia maneno haya kwamba watu watafufuliwa wakiwa uchi, hawana mavazi. Akamwambia, ya Rasulullah, hawa yandhuru an-nasa ba'dhuhum ila awrati ba'd, hawa yandhuru an-nasu ba'dhuhum ila awrati ba'd, je, watu hawatatizamana baadhi yao kwa baadhi? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, la ya Aisha, al-amru ashaddu min dhalik, al-amru ashaddu min an yahummahum dhalik, jambo ni zito kuliko watu kushughulishwa na kutizamana baadhi yao kwa baadhi. Siku kama vile hii ambapo kwamba kila mmoja atakuwa anasema nafsi nafsi. Mitume wa Allah tabaraka wa taala waliogopa siku kama vile hii. Atuelezea Rasulullah watu wakiwa katika fadha ya yaum alqiyama, mfadhaiko wa siku ya kiyama, adhabu ya siku ya kiyama, jua, tabu, njaa, kiu. Wataenda kwa baba yetu Adam alayhi salam wakimwambia, ya Adam, ya abal khalq, ewe babetu, wewe ndo baba wa viumbe, twakuomba basi uende ukatuombee kwa Allah tabaraka wa taala, walau atupatie hisabu, kila mmoja akajua mwisho wake, kama ni peponi ni peponi, kama ni motoni ni motoni, ila hii hali ni mbaya ya babetu. Adam asema nafsi nafsi, Adam asema nafsi nafsi, nafsi yangu nafsi yangu, akiogopa siku kama vile hii. Watazunguka kwa mitume wote, kila mtume na kila nabii atasema maneno kama vile haya mpaka watapofika kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Uzito wa siku kama vile hii, siku ambayo kwamba tatayarat suhuf, nyaraka zitagenyezwa, kila mmoja ambaye kwamba atapatiwa nyaraka yake. Allah sema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. Siku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ataibadilisha ardhi, itakuwa ardhi kali ya shaba, ardhi ya choma watu, majabali yatapasuka pasuka kwa kumhofia Allah tabaraka wa taala na kuihofia siku kama vile hii. Allah atawaambia waja wake, limanil mulku al-yawm, limanil mulku al-yawm, atajibu yeye, lillahi alwahid alqahar. Ni nani ambaye kwamba atakuwa na kauli katika siku kama vile hii? Allah atasema ni yeye peke yake. Mfadhaiko kama vile huu, mtume wetu alayhi salatu wassalam, habibuna wa rasuluna wa mustafana, kipenzi chetu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye kwamba alikuwa na huruma kwa waja wake, ambaye kwamba alikuwa na huruma kwa wafasi wake, bali Allah tabaraka wa taala ambaye kwamba arhamu liibadihi min ummahatihim, ambaye kwamba Allah anawahurumia waja zaidi kuliko hata mama zao. Allah tabaraka wa taala akatuwekea sababu ambazo kwamba zitatufanya tuwe na amani katika siku kama vile hii. Ni nani ambaye kwamba ataka Kuwa na amani katika siku kama vile hii, si kwamba watu watakuwa sukara. Yauma tashibu fihi alwildan, yauman yaj'alu alwildana shiba, watoto wadogo watapata mvi, watazeeka watoto wadogo kwa uzito wa siku kama vile hii. Ni nani ambaye kwamba ataka apate amani katika hii siku? Allah tabaraka wa taala ametutajia asbab, sababu ambazo kwamba zitamfanya mtu awe na amani katika siku kama vile hii, siku ya Kiyama. Asababu alawwal, sababu ya kwanza itakayokufanya ewe Muislam uwe na amani katika siku ya Kiyama, al-imanu billah, al-imanu billah, sidqu al-imani billah, ni kuwa mwaminifu, kuwa na imani ya kweli kwa Allah tabaraka wa taala. Ukiwa na imani ya kweli itakuwa ni sababu ya kupata amni katika siku ya Kiyama. Allah tabaraka wa taala asema, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah. Allah asema alladhina amanu, wale walomwamini Allah tabaraka wa taala, wakanu yattaqun, wakawa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lahumul bushra fil hayati dunya, watakuwa na bishara njema katika maisha ya dunia, wa fil akhirah, na katika siku ya akhirah, yani yawm alqiyama. Lidhalik, ikiwa wataka kweli upate amni na fadha ya yawm alqiyama, kun laka imanan billah, sadiq alimani billah, kuwa na imani ya kweli kwa Allah tabaraka wa taala. Allah sema qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba watakuwa wanamkhofia Allah tabaraka wa taala. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun, na wale ambao kwamba wameacha mambo ya kipuzi, mambo ya kishaitan, mambo ya kijinga, kuacha sala wao wameacha. Qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba katika sala zao watakuwa ni wanyenyekevu. Wakiwa ni wanyenyekevu katika sala, basi ni aula wewe wanasimamisha sala, aula wewe wanasimamisha sala. Mtu ambaye kwamba ni mnyenyekevu katika sala ni yule ambaye kwamba anasimamisha sala zake vizuri, khamsa salawat, sala tano zote yosali. Haiwezekani ukawa na khushu katika sala ilhali wewe swala ya Ijumaa peke yake. Haiwezekani ukawa na khushu katika sala ilhali wewe swali swala moja kwa siku peke yake. La, kama kweli wataka amani katika siku ya Kiyama, basi dum ila salah, qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba katika sala zao wao wanamnyenyekea Allah tabaraka wa taala, wakisimama katika ibada zao wanasimama kwa mafundisho ya Allah tabaraka wa taala. Waqumu lillahi qanitin, simameni kwa Allah kwa hali ya unyenyekevu. Allah tabaraka wa taala sema walladhina hum anil lagwi mu'ridun, na wale ambao kwamba mambo ya kipuzi wao wameacha, mambo ya kusikiza miziki, mambo ya kutukana watu, mambo ya kuiba mali za watu, mambo ya kudhulumu watu, mambo ya kutesa mayatima, mambo ya kutesa wake zake, mambo ya kumnyanyasa mume wake, mambo ya kutokumdharau mume wake, mambo ya kumheshimu mzazi wake. Yeye haya mambo ameyawacha, anasimama kama vile Allah tabaraka wa taala alivyomtaka, hafanyi madhambi, hafanyi laghu, hafanyi laha. Huyu mtu atapata saada na atapata amani yaum alqiyama. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao kwamba wanatoa zaka za mali zao, wanatoa zaka za mali zao, sawa ikawa ni sadaqatul wajiba, azakatul wajiba au sadaqatul masnuna, ama sadaqa za sunna, ikawa ni zaka yake ya mali, katika mali yake kuna haki maalumu. Allah sema walladhina fi amwalihim, na wale ambao kwamba katika mali zao haqqun maalum, wana haki wamejiwekea, lisaili walmahrum, wanawapatia wale waombaji na wale wengine ambao kwamba wanajizuia na kuomba, hawaombi ombi watu. Wa illa almuhimu, una sadaka yako wewe waitoa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na Allah akaipokea sadaka ile, sawa ikawa ni ndogo ama ikawa ni kubwa. Mtume alayhi salatu wasalam asema ittaqu an-nara walau bishiqqi tamra bikalimatin tayyiba bibtisamatin saliha, ogopeni moto hata kwa kutoa sadaka ubare mmoja wa tende, kwa kutoa maneno mazuri, ama kadhalika hata kwa tabassum, kutabasamu kwa uso wa ndugu yako. Falidhalik, wale ambao kwamba watakuwa na amani yauma alqiyama, alladhina hum lizakati fa'ilun, Wale ambao kwamba wanatoa zaka. Kinyume yake, walladhina yaknizuna aldhahaba walfidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum biadhabin alim, na wale ambao kwamba wanalimbikiza mali zao hawataki kuzitoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Allah asema fabashirhum biadhabin alim, wapatie wao bishara wale mabakhili, wale ambao kwamba ukalia mali zao hawataki kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Allah asema wape bishara ya adhabu kali siku ambayo kwamba yauma yuhma alaiha fi jibahihim wa junubihim wa dhuhurihim hadha ma kanastum li anfusikum fadhuku ma kuntum taknizun, siku ambayo kwamba wataingizwa katika moto, migongo yao ikaungua, nyuso zao zikaungua kwa ukali wa moto wa Jahannam, sababu walizuia mali zao, hawakutaka kuzitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hawakutaka kutafuta pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ilhali Mtume alayhi salatu wassalam wasema, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ambueni tambueni na fahamuni ya kwamba bidhaa ya Allah ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, bidhaa ya Allah ni janna. Toa mali yako kwa kutafuta janna ya Mola wako. Allah tabaraka wa taala asema, almalu mali, mali ni mali yangu mimi, waljannatu jannati, na pepo ni pepo yangu mimi. Fabtaghi aljannati bimali, tafuta pepo yangu kwa mali ambayo kwamba nimekupatia. Allah tabaraka wa taala asema, walladhina hum lizakati fa'ilun, katika wale watu ambao kwamba watapata amani yaum alqiyama ni wale ambao kwamba watakuwa watoa mali zao zaka na sadaqa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika Allah tabaraka wa taala akasema, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao kwamba huhifadhi tupu zao, wao hawafanyi machafu kupitia tupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa kuendea wake zao, au ma malakat aymanuhum, au vijakazi wao, fa innahum ghairu malumin, wao hawafanyi zinaa, wao hawazini, hawatumii tupu zao katika mambo ya haram, kumuasi Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ametuwekea njia, anajua kwa wanadamu yeye ndo ametuumba na akatuwekea gharaiz insania, akatuwekea hisia. Kila mmoja ajua Allah tabaraka wa taala yufahamu kwamba mwanaume ana hisia ambazo kwamba hazishibi ila akazitekeza kwa mwanamke, na mwanamke kadhalika ana hisia ambazo kwamba haziondoki kwa kula na kunywa, yatakikana akutane na mwanaume. Allah tabaraka wa taala akaweka utaratibu ambao kwamba yahfadhu karamata ar-rajul, unahifadhi karama ya mwanaume, wa yahfadhu karamata al-mar'a, kadhalika unahifadhi karama ya mwanamke. Utaratibu wenyewe ni gani? Akawaambia watu waoe, akawaambia watu waoe, fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni wale wanawake ambao kwamba watakupendezesheni, minan nisa, katika wanawake, mathna, wakawa ni wawili wawili, wa thulatha ama watatu, wa rubaa ama wanne, kama uwezi kufanya uadilifu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum, basi mmoja. Na kadhalika wanawake wakaambiwa nao kadhalika watafuta waume wema, si wao ukisikia hisia zako uende kwa mwanamke au kazini. La, la, wala taqrabu zina, katu msikaribie zina, innahu kana fahishatan wa maqtan, innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwani zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Tafuta njia nzuri ya kuweza kushibisha gharaizi zako. Allah tabaraka wa taala sema, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa alama za uwepo wa Allah tabaraka wa taala ni kukuumbieni nyinyi wake, kukuumbieni nyinyi pea wake na waume, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana na mpate utulivu. Si ukipata hisia zako uendee katika yale ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala haram. La, la, la lizina, msiendee machafu. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwani hii ni njia mbaya na Allah tabaraka wa taala anaichukia. Kadhalik, miongoni mwa sababu za watu kupata amni yaum alqiyama, alkhawfu min Allah, alkhawfu min Allah, watu kuwa na hofu ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala sema, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun Alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Kadhalika Allah sema waliman khafa maqama rabbi jannatan, yule ambaye kwamba atamkhofia, atakhofia kusimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, akamkhofia Allah katika siri, akamkhofia Allah katika dhahir, si ukawa wewe ni mwema nje lakini ukiingia ndani wa muasi Allah tabaraka wa taala. Bali kadhalika kama kweli untereza, kumbuka kwamba uko na Mola, fanya tauba kwa Allah tabaraka wa taala, muogopee Allah tabaraka wa taala, ogopa adhabu ya dunia, ogopa adhabu ya akhira, ogopa leo duniani ukiwa bado uko hai, kwa sababu ukifa utakutana na adhabu kama vile hii. Ikiwa kweli utamhofia Allah tabaraka wa taala hapa duniani, basi Allah tabaraka wa taala atakupatia amani يوم القيامة. Mtume alayhi salatu wasalam wasema katika hadithi ya Allah, hadithu al-Qudsi, asema wa bi'izzati la yajtami'u fi 'abdi amnain au khawfain, katika mja wangu haiwezi kukusanyika kwake amani mbili ama khaufu mbili. In khafani fi dunya amintuhu yawm al-qiyama, ikiwa atanihofia mimi duniani nitampatia amani yawm al-qiyama. Wa in aminani fi dunya khawaftuhu yawm al-qiyama, lakini ikiwa hataniogopa mimi duniani, basi ikiwa ataamini makri za Allah, vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala duniani, basi Allah atampatia hofu yawm al-qiyama. Lidhalik idha kunta haqqan turidu an takuna aminan yawm al-qiyama, ikiwa kweli wataka uwe na amani yawm al-qiyama, basi muogopee Allah duniani, muogope leo Allah ukiwa katika mgongo wa ardhi, usisubirie pale idha balaghat ar-ruhu al-hulqum, ikifika roho katika kongosho lako ukaanza kusema rabbi rji'un, ewe Mola wangu rejeresha mimi duniani, la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawm yub'athun. Usije kuwa kama vile mtu kama vile huyu, ikifika roho yake katagharghar, yataka kutoka, kisha ndo kusema rabbi rji'un, e Mola wangu rejesha duniani, la'alli a'mal salihan, nkafanya matendo mema, fima tarakt. Allah sema kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima tutla fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وبعد. أيها المسلمون عباد الله، وإن من أسباب الأمن يوم القيامة تقوى الله. Na kadhalik miongoni mwa sababu za watu kuweza kupata amani siku ya Kiyama ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kumchelea Allah tabaraka wa taala, kuwa ni wacha Mungu mbele Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala asema ya ayuha alladhina amanu ittaqullah, enyi ambao kwamba mmeamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah, huu ndio usia aliotoa kwa wale waliokuwa kabla yetu, kadhalika sisi akatuambia walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kadhalik niliwahusia waliokuwa kabla yenu, nkawahusia na nyinyi kadhalik muogope Allah tabaraka wa taala. Na kumuogopa Allah ni gani? An taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, wewe uweke baina yako na baina ya adhabu ya Allah tabaraka wa taala, uweke kizuizi, uweke wiqaya ambayo kwamba itakuwa ya kulinda wewe usiweze kufikia katika adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika ulama watuambia taqwa alla yaraka Allah fima nahak, Allah asikuone katika sehemu ambayo kwamba nkukataza wewe kuwako. Allah amekukataza wewe kunywa pombe, Allah asikuone wanywa pombe. Allah amekukataza wewe kudhulumu, Allah asikuone wewe wadhulumu. Allah nkukataza wewe kuiba. Allah asikuone wewe waiba. Allah nkukataza wewe kuwaasi wazazi wako. Allah asikuone unawaasi wazazi wako. Allah nkukataza wewe kuwatesa mayatima. Allah asikuone wewe watesa mayatima. Allah tabaraka wa taala ankukataza wewe kunyanyasa mke wako na kumtesa mke wako. Allah asikuone wewe mwanaume watumie mabavu yako kumtesa mke wako. Allah nkukataza wewe mwanamke kumuasi mume wako. Allah asikuone wa muasi mume wako. Alla yaraka Allah fima nahak, Allah asikuone katika sehemu ambayo kwamba ataki wewe wako. Wa alla yufqidaka Allah fima amarak, kadhalika Allah asikukose katika sehemu ambayo kwamba ankuamrisha wewe wako. Allah ataka wewe uswali, Allah asikukose msikitini wewe. Kwa nini Muislamu unaacha kuswali ilhali Allah tabaraka wa taala anakuambia wa aqimi salah, simamisha sala. Alla yufqidaka Allah fima amarak, Allah asikukose katika sehemu ambayo kwamba ankuamrisha uweko. Allah ataka wewe uswali, Allah ataka wewe utoe zaka, Allah ataka wewe uende hija, Allah ataka wewe ufanye khairat. Alla yufqidaka Allah fima amarak. Na miongoni mwa sababu zitazokufanya wewe uweze kumwogopea Allah tabaraka wa taala na uondoe ghadhabu ya Allah tabaraka wa taala, kama Mtume alayhi salatu wasalam wasema, wasadaqatu tudfi'u ghadab ar-rabb kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Sadaqa, kithirisha kutoa sadaqa, sababu Allah, Mtume asema hii yazima ghadhabu za Allah. Pengine ulimuasi Allah, pengine ulimkosea Allah, pengine Allah ana hasira na wewe kwa madhambi yako. Kithirisha kufanya tauba. Wasta'inu bisabri wassala, kadhalik tumia msaada kwa Allah, tafuta msaada kwa Allah kwa kusali na kufanya khairati mbalimbali. Ala wa inna min asbab al-amn yawm al-qiyamah, kadhalik miongoni mwa sababu za mtu kupata amani yawm al-qiyama al-istiqama, al-istiqama, kuwa na msimamo katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala sema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fi alhayati ad-dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Miongoni mwa sababu za kupata amani yaum al-qiyama ni wewe kuwa na msimamo katika dini yako. Usiwe ni mtu wa kujaribu jaribu, usiwe ni mtu wa kubisha hodi na kuondoka. La, kuwa na msimamo. Idha kunta fi amrin fakun fi, kuwa na imani ya Allah thumma istaqim. Sahaba mmoja amwendea Mtume alayhi salatu wassalam, amwambia ausini, nipatie wasia ya Rasulullah. Faqala Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, qul amantu billah thumma istaqim, sema ninamwamini Allah, kisha kuwa na msimamo juu ya imani yako, kuwa na istiqama, msimamo wa kweli. Sababu Allah asema innal ladhina qalu, hakika wale ambao kwamba wansema rabbuna Allah, mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawa watu hawatakuwa na hofu wala hawatapata huzuni. Hawatakuwa na hofu madha? Yani hawatakuwa na hofu pale watapokuwa wanaelekea malaika watawateremkia. Allah sema tatanazzalu alaihim almalaika, watashukiwa na malaika wakati wa kufa kwao, wakiambiwa alla takhafu, malaika wapatie bishara njema ambayo kwamba kila mmoja wetu yutamani apate bishara kama vile hii. Allah asema atakayekuwa na msimamo katika dini yake watamteremkia malaika siku akiwa yukufa. Malaika wateremka, wamwambia alla takhafu, usihofu huko unakoenda, usiogope huko uendako, mambo yako ni shwari. Wewe ulimwamini Allah, wewe ulifanya ibada, wewe ulifanya khairat, hukuwa na kiburi, hukuwa na inadi. Pale utapoambiwa mambo ya dini ulikuwa ni msikivu, wasikiza ni nini ataka Allah tabaraka wa taala. La takhaf, usiogope, wala tahzanu, kadhalika usihuzunike kwa hiki kizazi na familia na watu ambao kwamba wawaacha baada ya kufa kwako. Ikiwa wataka familia yako, watoto wako, ndugu zako waishi vizuri, Baada ya kufa kwako, basi kuwa na imani ya kweli, kisha kuwa na msimamo. Inamaanisha nini? Ukiwa na imani ya kweli utawalea watoto wako katika imani, utaelea familia yako katika imani. Kadhalika ukiwa na imani ya kweli, ukiwa na msimamo, utahakikisha familia yako haiendi upande, inasimama katika dini ya Allah, na wewe wasimama katika misingi ya Allah, wafanya khairat, wafanya ibadat, wafanya mambo yote ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala anayataka. Na hii ndio imani ya kweli. Ukiona wewe una imani, sijui wasali, wafunga, kisha familia yako haisali wala haifungi wala haifanyi ibada, basi wewe bado. Sababu Allah tabaraka wa taala asema walladhina amanu, na wale ambao kwamba wamwamini Allah kweli, wattaba'atuhum dhurriyatuhum biiman, wakawafatisha watoto wao kwa imani. Si peke yako tu ukawa rauka salatul fajri waja kusali, wamwacha kijana chako mwenye miaka 15 ashabaleghe, ama binti yako ama mke wako alala ndani. La, fatisha watoto wako kwa imani, sababu hawa watoto utapowalea katika malezi ya sawa, ukawafundisha iman, ukawafundisha istiqama, ndio watakuwa msaada wako wewe ukifa. Mtume alayhi salatu wasalam wasema, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath, akifa bin Adam amali zake zote zisha. Ulikuwa wasali usali tena ukifa, ulikuwa wafanya ibada ufanye tena ukifa, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Kariri haya yatabaki hata ukifa. Illa min ilmin yuntafa'u bih, ikiwa uliacha ilmu, ulikuwa ni mwalimu wafundisha watu ilmu ya kumjua Allah, ilmu ambayo kwamba hawa watu wataendelea kunufaika nayo hata baada ya kufa kwako. Wewe ulitoa fare ama wewe ulitoa school fees ya mtoto wako aende akasome dini, hapa wewe umeacha ilmu. Ama ulitafuta kijana yasoma dini ukamlipia mafao akapata ilmu akawa anufaisha watu, wewe una faida, wewe umeacha ilmu yanufaisha watu. Illa min ilmin yuntafa'u bihi, sawa wewe ukawa ni mfundishaji au wewe ukawa ni sababu ya kupatikana ilmu kama vile ile. Jambo la pili, au min sadaqatin jaria, ukaacha sadaqa yenye kuendelea. Ulijenga msikiti wewe, ulichimba kisima wewe, ulitengeza barabara wewe, ulifanya kheri ambayo kwamba itaendelea malipo yake hata baada ya kabri lako. Utasema mimi sina mafao ya kujenga msikiti. La, si ujenge msikiti wote, hata ukatoa tofari moja, jiwe moja, mfuko mmoja wa simenti, utaikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ulinunua pengine hata mirwaha, feni msikitini ukaweka, ikawa yaleta hewa nzuri, Waislamu wakawa wasali hawapati joto kali. Allah tabaraka wa taala, pengine hiyo itakuwa ni sababu ya kukulinda wewe na harara ya yaum alqiyama. Illa min sadaqatin jariya, kadhalik au waladun salihun yad'u lah, ama ukaacha mtoto mwema, ukaacha familia njema ikawa ya kuombea wewe dua baada ya kufa kwako. Ukitaka kulipima hili, tizama babako wewe alikulea katika malezi gani? Je, alikulea katika malezi ya dini? Alikulea katika malezi ya kumwamini Allah, kumwogopa Allah? Taib, leo hayuko duniani, wewe mtoto mwenyewe jipime, ili kesho watoto wako watakuwa kama vile wewe ulivyo kwa mzazi wako. Wamkumbuka mara ngapi babako ama mamako ama wazazi wako kwa ujumla katika dua yako? Kosa walilifanya wao, hawakukufundisha ukajua thamani yao, hawakukupatia imani ya kweli, ikawa wewe mkumbuka babako siku ya Idi peke yake. Waja kusali wewe kila siku, humkumbuki babako katika sala, humkumbuki mamako katika sala. Hili ni kosa walilifanya wazazi wako, wakajikatia wao kheri. Sasa wewe kama kweli wataka na kadhalika familia yako isiwe kama vile hivi, wakukumbuke wewe. Fundisha familia yako dini, wafundishe iman, wafundishe istiqama, baada ya wewe kuwa na istiqama. Hakadha ya ibadallah, hivi ndivyo ilivyo enyi waja wa Allah. Asbabu al-amni yawm al-qiyama, sababu za mtu kupata amani yawm al-qiyama. Sababu ya kwanza ni mtu kuwa na imani ya kweli kwa Allah tabaraka wa taala, na sababu ya pili ni mtu kuwa na hofu ya Allah tabaraka wa taala, Na sababu ya tatu ni mtu kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kumcha Allah subhanahu wa taala. Na sababu ya mwisho, na sababu ni nyingi, ni mtu kuwa na istiqama ya kweli katika dini yake, dini ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا يا ربنا كلها سهلا. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم عليك باليهود الغاصبين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود الغاصبين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود الغاصبين فإنهم لا يعجزونك. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.